Hey, nimeandikiwa two pieces, two pieces kwenye bag ndio nafaa kubeba ili nisafiri salama. Nikamwambia sio hivyo, haifai kuwa hivyo, haistahili kuwa hivyo, kwa sababu ameambiwa two pieces peke yake imeandikwa kwenye ticket. Sasa kama ni two pieces, je, nafaa kubeba vipi mzigo wangu ufike nyumbani? So huyu msichana alikuwa ako na bags mbili ambazo anafaa kusafiri nazo nyumbani kulingana na ile tiketi venye imeandikwa, lakini mwenye ako na bag moja ambayo ile bag moja amejaza vitu pale, na ile ticket imeandikwa 350 point something hapo kg emission carbon dioxide, alafu ikaandikwa two pieces kwa luggage. So alikuwa ananiuliza ni ipi ambayo ninafaa kubeba, yani ni mzigo gani ule ambao nafaa kubeba uwe na kilograms ngapi. Ndio nikaona si mbaya nikileta hapa kila mtu akijifunza kutokana na experience ambayo nimepata nayo mimi wakati tikiti yako imeandikwa two pieces. E bana, si ndege zote ambazo zinaandikwa two pieces hapo, you have to understand that one, eh. Sio ndege zote ambazo zimeandikwa kwenye luggage two pieces. Most of zile ndege huwa sana sana zimeandikwa either 30 kilogram au umeona kama imeandikwa 40 kilogram au umeona kama imeandikwa 50 kilogram, kitu kama hicho. So ukiambiwa kama 30 kilogram una uwezo wa kupiga gapi gunia, I mean bag moja ukalipiga 30 kilogram, lakini ukiandikwa kilogram yote above 40 kilogram, ile inamaanisha ile 40 kilogram unaigawanya hata kama uko two pieces. So kwa sababu kuna complications nyingi sana ambazo watu wakishafika na airport wanakuja wanafika time wanaambiwa kama hauna bag nyingine, basi itabidi vitu vingine uvipunguze, ununue box uvifix ili uzigawanye. Madam umeambiwa two pieces kwenye tiketi yako, kwenye luggage imeandikwa two pieces, unafaa ubebe zile two pieces ambazo hizo two pieces ambazo tunaongelelea inafaa ikuwe 23 kilogram 23 kilogram, yani 46 kilogram in total. So 46 kilogram zile, yani kilo 46 zinafaa zigawanywe, hazifai kwenye kuwa kwenye bagi moja. Kitambo before back then, since before corona 2019 ulikuwa unaweza ukabeba hata bagi moja 40 kilogram. Umeambiwa 40 kilogram, bagi moja ulikuwa unaweza beba kwa 40 kilogram, lakini then wamechange kabisa hiyo situation, wamesema bagi moja peke yake, ilo moja bagi moja. Kama una mabagi mawili, basi ilo moja lafaa likuwe 23 kilogram ama chini ya 23 kilogram. Na kama una mabagi mawili, basi bagi moja linafaa likuwe 23 ama less than 23, na lile lingine pia likuwe 23 ama less than 23. Acha nielezee hivi. Ukiandikiwa 46 kilogram unafaa kubeba, ama uandikiwe ya kwamba kwenye luggage you are supposed to carry two pieces, yani two pieces hizo unafaa ziwe bagi mbili. Narejelea tena, narejelea tena, I'm very cool. Sitaki ufike pale uharibikiwe, na usiposikia ukifika pale ukiharibikiwa utakuja sema kwamba KG aliongea lakini sikufuatilia. Zikiwa two pieces zile bagi, ile moja iwe kilo 2, kilo 5, kilo 7, kilo 10, kilo 20, lakini isizidi kilo 23. Nendapo ikizidi kilo 23 ile moja utaambiwa upunguze, upunguze uweke kwenye bagi lingine. Sasa lile bagi lingine ambalo utakuwa ushalibeba pale airport, ile nalo pia lisizidi kilo 25. Zikiwa less hata less ya ngapi? Less ya 5, less ya 10, less ya 20, uile bagi mabagi mbili tuseme, zile bagi mbili umebaki 10 kilogram, 10 kilogram, it's okay, very okay, hiyo iko sawa kabisa. Umebeba 15 kilogram, 10 kilogram, iko sawa. Bagi moja umebeba 20 kilogram, lingine umebeba 30, I mean, lingine umebeba 13 kilogram, lingine umebeba 18 kilogram, lingine 20 kilogram, it's okay. But shida lisiwe moja linabeba 23, lingine linabeba 24, watakataa. Not unless ikuwe moja labda iko 23, moja iko kama 23.6 hapo 20.5, watakubali na shida hiyo point. Lakini moja 23, lingine 25, watakataa, watakwambia hizo kilo 2 unafaa uzitoe, uzichujishe ziende place ingine. So cha msingi hapa kwa utaratibu, yani ile taratibu kabisa ambayo ukifika pale ukuwe na courage ya kwamba bagi zangu zitapita usafiri salama salmini, ni bagi moja ikuwe na less than 23 ama 23, na ile bagi ingine nayo pia ikuwe na less than 23 ama 23. Nafikiri nimeeleweka vizuri hapo kabisa, kwa sababu kuna mtu alikuwa amepewa tiketi yake hivi leo amenitumia na akawa yanielezea ama yaniuliza jinsi gani ya kusoma zile luggage zake ama bebe vipi luggage zake. So kwa una ule wasiwasi wa kusema kwamba madamu wake hata mruhusu anunue bagi nyingine wakati ile bagi imeandikwa two pieces. So nilikuwa namuelezea kwamba kama ile bagi ambalo ako nalo lina 23 kilograms pale ndani, it's okay. But kama halina 23 kilograms na kuna less than 10 kilogram mahali, yani kuna vitu vyako ambavyo ni let's say 33 kilogram. Kama unakuwa na vitu ambavyo viko 33 kilogram, unaweza ukachukua 10 kilogram ukatafuta bag ambayo iko na less than 22 inches. 22 inches, hiyo bag inaingia ndani ya ndege juu, unaingia nayo, haendi na parcel. Nafikiri nimeeleweka. Kama ushashtukizia uweze ingia ndani ya ndege Alafu pate kuna bag ambayo unaweza ukaweka pale juu pale ndani ya cabin za zile ndege. Unabeba hiyo bag unaweka pale ndani ya cabin za hiyo ndege, unasafiri salama kabisa, hakuna mtu ambaye atakwambia. Na ile bag inaangaliwa, haifai kuzidi kilo 10, yaani inafai kwa kilo 8, lakini ikiwa kilo 10 iko sawa, but shida iende zaidi ya kilo 10. Kama ni zaidi ya kilo 10, my friend, utaambiwa upunguze, utaambiwa upunguze. So kama una kilo nyingi ama una mizigo mingi, kitu cha kufanya ni utafute bag ambayo iko na less than 22 inches, yani si ndefu na si nono na si kubwa na haina muonekano wa bulkiness. Usibebe jibagi kubwa kwa sababu na bagi kubwa hii hapa, lakini iko na less than 10 kg, utapanda nayo juu, atakataa. Juu anaangalia pia inches ya hiyo bagi ambayo umebeba. The smaller the bag, hiyo bag hiyo kama ni ndogo, handbag zile unaweza ukazijaza. Ile wanaume wanaovaa hizi back passes, bag za nyuma hizi za mgongoni, bora isizidi kilo 10. Kama ni kama kilo 8, 9, 10 watakubali uingie nayo, shida izidi kilo 10. So unaweza chukua ule mzigo ambao uko kule nje, ule mzigo ambao uko kwenye zile bag kama hizi 23, unachukua unaweka kwa bag nyingine ndogo, unapanda nao juu vizuri. Una bagi moja peke yake na mzigo ni mwingi, my friend, hauna namna. Namna ambayo itakuwa ishabakia ni wewe una bagi nyingine, uko na bags mbili. Na swali lingine ambalo nimekutana nalo ni mmoja ameniambia kwamba tiketi yake imeandikwa 350 kilogram omission, kitu kama hicho. Nikamwambia hiyo 350 kilogram ambayo imeandikwa hapo sio ya mzigo. Ya mzigo imeandikwa luggage. Kuna mahali kwenye hiyo ticket imeandikwa luggage. Sasa hapo kwenye luggage ndio kunaonyesha tiketi ya kunaonyesha ya kwamba unafaa usafiri na mzigo kwa mizani wa kiasi gani. Lakini ile 350 ya kg omission, ile ni ile carbon dioxide ama ile oxygen ambayo unaipumua pale ndani wewe mwenyewe. Ukiangalia vizuri hapo imeandikwa per person. So per person inamaanisha ni ile hewa ambayo utaitumia pale ndani. Umewekewa 350 kilogram ya hewa ambayo hiyo utaitumia wewe kama wewe pale ndani ya ile ndege. Ndio hiyo wenyewe wataalamu wenyewe wanaelewa vizuri, wanatambua hivyo vizuri. Kuna watu ambao hawapandi ndege sana sana mpaka wajue ile hewa ambayo iko pale ndani kama inawatosha ama haiwatoshi, kwa sababu kuna watu wengine ambao wana complications fulani ya hewa, sana sana wale wenye ugonjwa kama asthma, huwa na hewa fulani ambayo wao wanafaa wasizidishe wala wasipunguze, kitu kama hiyo. Na kwa ile duration ambayo utatumia ndani ya ndege, kama ile duration ni kubwa, lazima ile hewa iwe yamfikia ama ile ya iko fit kwake ya kupumua mpaka afike kule ambako amefika. Ndio anakuonyesha kwamba tumekupea 350, either ni oxygen ama carbon dioxide umepewa hapo inclusive ya hewa ambayo ile air ndio utatumia mpaka ufike kwa ile safari yako ambayo wasafiri that time. So hiyo it doesn't carry anything regarding mambo ya mizigo yako. Usioni 350 hapo ukasema, "Eh, nimepewa mizigo kilo 350." Ah, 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 ah. Mizigo yako imeandikwa luggage, ubebane na hiyo luggage yako ufike salama salimini kwenye unaenda, upumue. So guys, nimewambia, nimewachanua na mchanuke, msidharau, kwa sababu kesho ukisafiri kikikupa kikikuramba, my friend, usirudi tena. Na wenye hana habari ama mwenye una habari, tumia hii sauti, tumia hii voice kila mtu ambaye yuko karibu kusafiri, au sio? And this is KG Chipande, guys, please make sure that you subscribe, like and share the video, sio?